Captain, mambo vipi?
Mambo poa.
Pole na mchezo.
Asante sana.
Tunaona leo dakika 90 mnashindwa kupata pointi 3, lakini pia tunashindwa kuscore goli hata moja. Unadhani kutokana na matokeo ambayo mliyapata kipindi cha kwanza kushinda magoli 8-2, leo mlikuwa mna plani gani ya mchezo?
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Nadhani ni mchezo, maana mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa. Japokuwa mwanzoni mechi ya kwanza tulipata matokeo ya goli 8-2, lakini leo tumetoa sare zote. Hayo yote ni matokeo ya mchezo tu.
Naam, bwana, tunaenda hatua ya 16 bora. Tunafahamu kwamba ni hatua ngumu zaidi na hatua ambayo itakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Nyie kama Machalo mmejipangaje?
Sisi kama Machalo nadhani na benchi la ufundi na tulikuwa tumejipanga vizuri kumkabili mpinzani ambaye tutakutana naye hatua inayofuata.
Ni mabingwa watetezi wa mashindano haya. Kwenye hatua hii inayofuata itakuwa ni ngumu zaidi, lakini mashabiki zenu wana imani kubwa sana na nyie na wanawaamini sana. Unadhani ni nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki?
Mimi cha kuwasisitiza mashabiki zangu, maana bila wenyewe sisi hatuwezi kufanya kitu. Na napenda kuwasisitiza waje kwa wingi sana endapo itatangazwa hiyo tarehe ya mechi ya mchezo, waje kwa wingi sana kuja kuisupport timu yao, na naamini na tunawaahidi hatutawaangusha kama matokeo yaliyopata leo haya.
Tuwatakie kila la heri.
Asante.